Ah, fundi, kama nilivyokuelekeza kwenye simu kwamba tukutane, kuna kazi nataka nikupe. Kazi yenyewe kama unavyoona nyumba hii hapa. Nilikuwa naomba hii nyumba ni ibomolewe kila kitu, ubaki tu uwanja.
Ah, okay. Sasa maana wewe umechelewa kufika, mimi umenikuta. Kwa haraka haraka nilivyoiangalia hii nyumba, sioni kama ni kazi kubwa, ila kikubwa tu malipo yako yakiwa vizuri, kazi yako itafanikishwa kabisa kwa uharaka.
Kuhusu malipo usijali, nitakulipa vizuri kabisa, ila kazi yangu ifanyike kwa umakini zaidi kama nilivyokuambia.
Sasa mimi ningependa kujua kitu kimoja. Kwenye hii nyumba unataka nibomoe yote kila kitu au unataka mabati? Maana kuna wengine bwana wanatugiaga masharti makubwa afu tunashindwa kwa, ndio maana tunakuwa tunatumia muda mrefu kumaliza kazi. Sasa labda wewe sijui ulikuwa unataka bati, milango au madirisha au baadhi ya vitu vilivyokuwa humo ndani unavihitaji.
Fundi, maana yangu ya kusema ubomoe, yani bomoa bomoa kila kitu. Sihitaji bati wala sihitaji sijui dirisha wala mlango. Bomoa kila kitu nikute peupe.
Hilo sijali.
Labda inaweza kachukua siku ngapi mpaka kukamilisha kubomoa hapa?
Hii kazi nahisi ndani ya siku 2, ila kwa hiyo kwa ni kila kitu tunabomoa kila kitu ni masaa tu, ila kwa uhakika zaidi nige siku 2, kwa sababu mimi siko peke yangu na vijana wenzangu, kwa inabidi tukusanyane kwanza ili tupeane mikakati jinsi ya kuifanikisha hii kazi, ila kwa uhakika zaidi ndani ya siku 2 tu tayari.
Sasa fundi, twende nikakuonyesha na kwa huku hivi uwanja unaishia wapi mpaka, maana usije ukabomoa labda tofali zikadondokea kwa watu huko nini ikawa shida. Kwa hiyo twende nikakuonyesha afu then kazi iendelee.
Ah, basi sawa, tungeenda.
Haina shida.
Ah, hii chap sana hii. Hii. Aida.
Usiache kubomoa humu hivi, bomoa bomoa.
Hii nakwambia ni siku moja tu.
Wewe Sophie, hebu nakuomba mara moja.
Abe mume wangu, nakusikiliza.
Naomba ukome kuniita hilo jina. Sawa? Wewe jina langu unanijua. Mimi naitwa Mponji.
Nakuhitaji Mponji wakati najua kabisa wewe ni mume wangu.
Mume wako ana cheti cha ndoa na mimi. Nimekwambia niite Mponji. Sisi tumeelewana? Kwanza tuachane na hayo. Mimi nataka kuzungumzia hili swala la kubomoa nyumba pale nyumbani. Hivi kwa nini unaenda kufanya kitu kama hicho? Sophie, naomba ile nyumba pale isibomolewe. Fanya yote unaweza kufanya, ila ile nyumba pale nyumbani isibomolewe. Tafadhali sana.
Hilo si jukumu langu mimi.
Jukumu lako kivipi uende ukabomoe nyumba? Hivi unajua kubomoa ni rahisi kuliko kujenga? Nyumba ambayo inaweza ikajengwa miezi 3 mpaka mwaka, unaweza kuibomoa gorofa kwa siku moja.
Sasa mume wangu, nisikiza nikwambie. Wewe ni mume wangu mimi. Yule ni mama yangu kama mamako wewe. Si ndio? Nafanya vile kwa sababu ya mama akae sehemu nzuri, akae sehemu salama. Eh? Kuona wasiwasi kwamba nikibomoa siwezi kujenga. Hebu naomba uniamini.
Sophie, hebu jaribu kumwangalia mama yangu. Eh? Ukabomoa ile nyumba sasa hivi. Eh? Mambo yakaingiliana, ikawa ngumu kuitengeneza ile. Yule mama ndio atapata shida Sophie. Mimi sina shida, mimi ni mwanaume, mimi naweza kulala hata mtaloni kule. Changamoto ni mama yangu. Sijajua mama yangu yeye kwa nini anakusikiliza kiwango hicho.
Hebu naomba ondoa wasiwasi kwanza kuhusu hilo na kuhusu nyumba. Nyumba itakuwa sawa. Hebu naomba jaribu kuniamini kwanza. Maana kama uniamini una wasiwasi, yani unaongea mpaka nakuwa sielewi kwani unafikiria hivyo.
Sophie, hapa issue sio kwamba nina wasiwasi na wewe au sikuamini wewe. Kama wewe kweli una nia ya dhati ya kumsaidia mama, Kanunue kiwanja sehemu nyingine mjengee huko, sio kaenda ukabomoe ile Sofi.
Lakini mimi nilishaongea na mama, mama alisema kwamba hawezi kukaa sehemu nyingine, nataka kae pale. Na ndio maana nikaona nibomoe.
Sofi, hivi hapa ulipofika hapa sasa hivi umenihitaji?
Mume wangu.
Umeniita mimi mume wako, si ndio? Unajua mke anatakiwa amsikilize mume wake. Basi naomba kama kweli unamaanisha kuniita mimi mume wako, ni sawa. Naomba unisikilize kwenye hili. Naomba ile nyumba isibomolewe. Sawa mke wangu?
Mume wangu, hebu naomba usifikirie hivyo unavyofikiria wewe, sawa? Hilo mimi ni jukumu langu na tayari pale leo panabomolewa.
Unasema?
Ndiyo, leo panabomolewa pale. Na sasa hivi ninavyotoka hapa, mguu unaona nataka kutoka. Nataka nipitie pale nikaangalie. Je, wa kubomoa hao wamefikia wapi?
Nyumba yetu inabomolewa leo?
Ndiyo, watu wanabomoa sasa hivi, ndani ya siku chache zijazo naweka mambo yangu sawa, naanza kujenga.
Yaani unasema muda huu kuna watu wanabomoa nyumba hii?
Hebu ondoa wasiwasi mume wangu. Mimi nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya mama. Kwa hiyo nafanya mipango yangu yote ikae sawa. Naenda kupajenga pale. Ah, mume wangu, naomba uwe na amani. Mimi nishakuwa tayari kwa kila kitu. Kwa hiyo na hilo swala niachie mimi. Mimi ndo naelewa kila kitu, mipango mizima kuhusu ile nyumba mpaka inaisha, mimi ndo najua. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Wewe nitakupa tu mrejesho nyumba inaendaje. Mume wangu, yaani hamna kitu kitasababisha ili mimi nijenge haraka pale kama ni mapenzi yako kwangu. Nakuomba unionyeshe mapenzi ya dhati. Nipe mapenzi. Uone nitakachokifanya. Yaani nitajenga haraka sana. Nakuomba mume wangu, fanya hivyo kwa ajili yangu, nakupenda sana. Basi nikuache baadaye.
Tumeshapoteza. Maskini mama yangu. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Tumeshajiangamiza. Mama. Mama.
Nini?
Una habari?
Taarifa gani?
Ile nyumba kule inabomolewa?
Si nimekwambia siku ile ataibomoa.
Eh?
Si nimekwambia siku ile kwamba ataibomoa nyumba.
Mama, umekubali vipi ile nyumba ibomolewe kule?
Kwani umechanganyikiwa? Si nimekwambia siku ile kwamba anaibomoa alafu ana nani? Anaijenga.
Mama, nyumba pa kuishi mama.
Mimi nimekwambia siku ile anabomoa alafu anajenga tena. Yaani tena akafanya vizuri kweli. Mimi nifikiri hata anaongopa. Maana yake siku ile sema kwamba nani siku ya pili tu ana bomoa. Kwanza ndio vizuri. Nyumba yenyewe hebu fikiria jinsi tulivyokaa sasa. Sasa hivi afadhali hata watu wakituona hivi mtaani wanatuona tunaheshimika. Kwa sababu kuna tiles humo na gypsum. Tofauti na kipindi kile pale tulivyokuwa tunakaa nyumbani. Na tutakaa miezi mingi mpaka ikamilike ujenzi. Wewe bwana wewe.
Isipojengwa hiyo nyumba mama.
Hilo swali gani? Sisi tunakaa humo. Tutakaa hapa. We, yani abomoe alafu vile vile asijenge. Ona masiala bwana. Wewe subiri ile nyumba kaibomoa ataijenga ile.
Ila hapa afadhali tutakuwa tumekaa kaa kidogo. Hata saa nyingine mwaka tutakaa. Unajua hata hali ya hewa hapa nzuri tofauti na kule Uswahilini. Kule sijui vijumba vilivyo banana banana pale. Unakuta saa nyingine hata hewa yenyewe wala sio nzuri. Lakini huku unaonaje? Hali ya hewa. Angalia hata mwanangu umeshaanza kutakata.
Mama, hamna sehemu muhimu kama pa kulala mamangu. Ona watu mchana ni wajanja, ikifika usiku wanakuwa wadogo sana kwa sababu ya eneo la kulala mama. Unaenda kulitoa sadaka namna hii, kimfaacho mtu chake mamangu, kimfaacho mtu chake mama. Mkataa kwao mtumwa mamangu. Pale hata kama pabaya sijui papo vipi, ndio kwetu, ndio kumenilea mimi mama. Subira ya vuta heri, nilisema mimi nitapajenga, niamini. Yani usiangalie leo yangu hii mama kwamba sijui sina mbele wala nyuma, kuna kesho.
Kwani si bado kwetu kule? Afu unanichosha. Unajua mimi nimejisikia nani hapa, nimeamka hapa najisikia kama uchovu, sijui njaa, sijui. Sasa wewe unazidi kunichosha. Wewe hapo unazidi kunichosha. Sababu mimi nimekwambia nyumba itabomolewa itajengwa. Na yeye mwenyewe kashasema anabomoa anajenga.
Mama, kumbuka una pressure tena ya kupanda mama.
Kwa hiyo inahusiana nini?
Sema hamna shida kwa sababu hapa hospitali ipo karibu.
Kwa hiyo umeshanitabiria tena?
Kwa sababu hospitali hapa zipo karibu. Hamna shida.
Yaani mtoto hata habadilikagi. Kila siku neno hilo hilo moja, kila siku hilo neno moja. Ish, nachoka kabisa. Ah. Niambie. Wow. Za huko.
Salama mama, za kushinda.
Nzuri tu.
Yaani
Hongera.
asante, nimechoka mama.
Ah, pole. Kazi inaonekana ilikuwa nzito.
Sio sana.
Sio sana. Nashukuru kwa hilo. Sikaje hapa nani? Mponji. Yaani Mponji yule. Unajua sasa sio tatizo sana kwa sababu Mponji nilimdekeza. Si unajua mtoto wa pekee. Kwa hiyo ndio maana akili zake zinakuwa kidogo zina kadeka sana.
Mama, yani hapo hapo ulipoongea kwa Mponji, naomba tuongelee swala la kuhusu Mponji huyo huyo. Mimi wakati natoka naenda kuangalia nyumba kule wanakobomoa. Mponji nimemkuta kakaa pale kwenye ngazi. Akaniambia ana shida kuzungumza na mimi. Sasa nakuta anavyozungumza na mimi anazungumzia kuhusu nyumba kubomoa. Lakini Mponji mama kama aniamini, yani anaongea na amani, anawaza tu nyumba mna kubomoa, mna kubomoa. Yaani mwenyewe mama mpaka nimeingiwa na wasiwasi, kwani Mponji anaongea hivyo? Yaani mpaka naumia mama. Mponji kaongea kuhusu nyumba nisibomoe, wewe mnapangana na mama, yaani mpaka mama naogopa. Au nyumba tu niache mama nisijenge.
Ah, si umeshabomoa lakini?
Ndio nimebomoa. Sasa kama Mponji anaongea hivyo mimi nifanyaje mama?
Yule achana naye kama nilivyokuambia, yule kazoea kudeka. Yaani akili yake imechelewa sana kukua yule. Kazoea kudeka yule. Yaani mimi alivyokuja, unajua nimemchamba. Nimemchamba kwa sababu nyumba ya kwangu mimi. Yeye hana mamlaka yoyote kwa sasa hivi. Nyumba ya kwangu. Kwa hiyo wewe achana naye, mimi ndio maana nimemchamba, na wewe ungemchamba.
Lakini mama, wewe umeweza kuongea naye hivyo kwa sababu Mponji ni mwanao. Haya mimi nikiongea naye hivyo, mimi ni mtu wa kuolewa tu, mimi ni mke wake tu, mimi ni mwanamke. Angenisikiliza kweli, angenielewa kwa wakati huo.
Yule kwa sasa hivi anakusikiliza.
Yaani yule anachokifanya sasa hivi bado anaendelea kukupima wewe. Vipi? Lakini yani yule pale yule wa kumchamba chamba tu.
Yaani mama, nimetembea najifikiria mpaka narudi najifikiria. Yaani mpaka nataka nifanye maamuzi, yaani kama kuna uwezekano niache tu kujenga hiyo nyumba. Kwa sababu Mponji hajalizia, unaweza ukajenga hiyo nyumba ikawa na matatizo mengine, Mponji hajalizia. Mimi mama mpaka naingia wasiwasi kujenga hiyo nyumba. Labda mama niambie unifanyaje? Maana mimi sielewi.
Ah, wewe mezali umeshaibomoa, wewe ijenge tu. Kwa sababu mimi yani napenda nikae kama vile kwenye nyumba kama vile ina tiles, ina gypsum, nyumba nzuri. Sasa yeye Mponji yule kashazoea mambo ya kimaskini. Mponji yani sijui hata nimfanyaje. Saa ingine natamani nichukue masikio yake yale. Unajua habari za Mponji kila siku zinajirudia. Hizo hizo anaga hata jipya.
Mama, basi ngoja nijifikirie vizuri nikifika ndani, maana nisije nikakuvuruga sana mamangu, sijali, sawa?
So ujifikirie vizuri, wewe si umeshabomoa pale, wewe jenga mwanangu. Pale mimi ndio mwenye nyumba. Nijengee mwanangu na mimi niheshimike. Yaani kile kitendo cha kwanza kuja kukaa nyumba hii tu mimi nimeshaanza kuheshimika mtaani.
Mama, nimefurahi ulivyosema hivyo. Yaani mwenyewe nilikuwa natamani mamangu akuheshimu, asikuone mtu wa kimaskini sana kama alivyokuwa anakufikiria. Lakini Mponji hataki. Yaani mimi Mponji ndo ananiumiza mama.
Achana naye, mimi nimekwambia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ile mimi Mponji unajua yani unajua ananikosesha amani saa nyingine, yani sina tala. Kwa sababu yeye mwenyewe yani ana miaka sasa hivi anatafuta kazi, anatafuta kazi hakuna. Kazi hamna, yupo yupo tu. Sasa umepatikana kama hivyo wewe mstiri, unataka kunistiri hataki. Mimi Mponji bwana sijui hata namfanyaje.
Mama, basi ondoa wasiwasi.
Wewe nijengee tu mwanangu. Wewe nijengee. Mimi yani nakupa radhi zangu zote, wewe nijengee. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Basi mama, twende ndani wote au unabaki unapumzika hapa?
Acha tu nipumzike. Mimi yani Mponji wewe acha tu.
Haya mama, mimi nikuache kuja mimi nikapumzike ndani.
Hebu twende wote bwana.
Sawa.
Sophie.
Abe mama.
Sophie, kuna kitu nataka nikwambie au nikushauri.
Kitu gani hicho mama?
Sophie, jana ulirudi usiku mkubwa sana. Sasa kwa mtoto wa kike ambaye unaishi na mwanaume ndani, inakuwa kile kitu hakipendezi. Umenielewa mwanangu?
Mama, nilichelewa kwenye harakati zangu za kazi.
Najua swala la kazi kama kazi, na hata mumeo anajua kama unafanya kazi, ila kwa usiku ule, kwa mtu mwingine yeyote ukimwambia kwamba ulikuwa kazini, da ile inakuwa ngumu. Samani, sipendi kukuingilia kwenye uhuru wako, ila mimi binafsi mamako sijapendezewa. Sijui kuhusu Mponji. Alafu isitoshe Ulikuwa umelewa, ulikuwa unanuka pombe. Sasa sielewi kama kazini huwa mnakunywa pombe vile au kuna sehemu labda ulipitia.
Mama, nilichelewa kwenye harakati za kazi. Unafikiri nisipoenda kazini mimi nyie mtakula nini? Kwa hiyo elewa tu nilichelewa kwenye harakati za kazi.
Sophie. Sophie. Nini kinaendelea? Amna. Atakaa sawa tu.
Afadhali nimekutana na wewe Mponji.
Hata mimi nashukuru nimekuona.
Kuna usalama huko utokako?
Safi kabisa.
Haya. Hivi Mponji, yaani wewe umemwacha Mage, Mke mwema, Mage mtakatifu, mtoto ambaye anashinda kanisani, anamjua Mungu, ana hofu ya Mungu. Yaani ndio umeamua kabisa kuingia kabisa kiundani undani kuishi na yule Sofia.
Sandra, mimi nashindwa kukuelewa. Kwa nini ili swala umelivalia sana njuga?
Sikia nikwambie Mponji, mimi na wewe ni ndugu. Ni vile tu tujazaliwa tumbo moja. Tunajuana toka zamani kiundani undani. Siwezi kuona jambo mimi nikakaa kimya kuhusu kwako, siwezi kabisa. Lakini ningekuwa swala la mtu mwingine, yani ningelipotezea wala isingenihusu. Lakini swala kuhusu wewe siwezi kulimezea kwa kweli. Sasa sikiza nikwambie kakaangu. Naomba tu nikupe ushauri mdogo, japo sitaki kuingia kiundani. Kuwa makini kakaangu. Ukimwi upo kakaangu. Tena kama usipopata ukimwi, basi utakuja kubambikiziwa mtoto ambaye sio wa kwako. Kwa hiyo wewe ni mtu mzima, kaa chini ufikiri.
Simama. Umeona nini? Umehisi nini mpaka uongee maneno hayo? Nimekuuliza hivyo kwa maana, kwa nini usiniambie Mage kipindi kile atanipa ukimwi? Kwa nini Sophie useme kauli hiyo?
Simaanishi kitu. Kwani wewe mimi si ni ndugu yangu? Kwa hiyo mimi siruhusiwi kukushauri jambo wewe? Siruhusiwi?
Sina maana hiyo Sandra, lakini naona kama unapata shida sana. Ni vema ungeachilia tu haya mambo, alafu ukae pembeni uangalie jinsi gani Ronaldo na control uwanja.
Wewe elewa hivyo, wewe ni mtu mzima Mponji, sio mtoto mdogo. Kaa ukijua kakaangu, ukimwi upo. Tena sio upo tu, ukiupata sasa ili uweze kusurvive. Kila siku unameza dawa. Kwa hiyo fikiria.
Sandra, kuna kauli yako moja unapendaga kuongea sana kwamba mimi na wewe tumetoka mbali sana. Umbali wetu huo tuliotoka, manake unanifahamu kwa namna moja ama nyingine. Basi simama kule ambapo unaponifahamu, usijitoe huko. Nadhani utakuwa umenielewa.
Na ndio maana nakuambia.
Mponji. Mbona sikuelewi? Eh? Mpigie Sofi. Mpaka saa hizi unajua kapatwa na nini? Eh? Mimi nashindwa kukuelewa mpaka saa hizi mwenzio hajarudi saa 1 hii asubuhi jamani eh? Wewe unashindwa hata kuna nini? Eh? Unashindwa hata kumpigia simu basi. Eti jaribu hata kwa marafiki zake. Mimi kweli nimejaribu simu sasa hivi haipatikani. Basi jaribu tena na wewe. Au hata kwa marafiki zake na ndugu zake.
Mama, umemwona hapa juzi karudi saa ngapi hapa Sofi?
Usiku.
Saa 8 usiku.
Eh.
Unajua tabia ilivyo? Hmm? Leo akirudi saa 8 usiku, basi siku inayofuata anarudi asubuhi. Sofi ana matatizo yote.
Mponji, ile karudi usiku, lakini mpaka saa hizi saa 1 hii inaenda kwenye saa 2 hajarudi. Kwa nini usishtuke?
Mama, wewe humjui Sofi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Umekuja kukaa hapa ili usihadisiwe. Wewe si Tomaso, unataka mambo kwa uhakika. Sasa hapa ni kama TBC live, ukweli na uhakika. Tuko live mama.
Mponji mwanangu, Mponji mwanangu, dunia bahari, dunia bahari mwanangu, huwezi kujua. Wewe unachukulia kimasiala tu, unachukulia kimasiala tu yule mtoto wa watu, na sasa hivi wanajua kabisa kwamba unaishi naye wewe.
Mamangu. Mama. Mama. Ah, mume wangu jamani. Ah. Yaani yule mama nilikuwa nimewamisi sana. Niliwamisi.
Sofi.
Mama. Yaani mama ngoja kwanza. Mama.
Sofi.
Mume wangu. Mama. Yaani mama. Mama. Huyo mama mimi mume wangu nampenda. Mama, mwambie Mponji nampenda sana sana, nampenda. Sawa mamangu. Mimi mama nipo, niambie mamangu kitu gani unataka eh? Mponji, mwambie mama nini?
Sofi, saa ngapi?
Mama, mapema tu hii mamangu, jamani, mimi nimewahi. Kwanza yani sioni chochote cha maana cha kufanya nibaki tena najifunga. Mama, mimi nakupenda sana mamangu. Na mume wangu nampenda sana mama, mwambie. Mamangu afu, he mama nimekumbuka. Mama, Mponji alikuwa na wasiwasi sana na mimi kuhusu nyumba. Nyumba shabomoa, shabomoa. Sasa basi mama, muombe sana sana nipate hela. Yaani sipopata hela mimi basi tena. Sasa mwambie Mponji sio na wasiwasi mama, mimi nyumba shabomoa, shamaliza. Kwa hiyo nipate tu hela, baada ya hapo sawa mamangu.
Sofi,
Niambie mamangu kipenzi.
ndio hivyo.
Hapo hapo mama. Mama wewe si unapenda kuku wewe? Si unapenda kuku?
Hata kama
Mume wangu. Mama anapenda kuku sana. Kwa hiyo sasa kuku naenda kuchukua hapo. Mama ale kuku, kana toka mdogo huyu mamangu alikuwa anapenda kuku. Kwa hiyo ngoja nikamletea kuku.
Sofi, basi nenda kapumzike.
Mama naenda kukuletea kuku kwanza, baadaye nitapumzika. Yupo mume wangu hapa, tuenda kupumzika na mume wangu mimi ninavyompenda Mponji. Ah.
Mama wewe acha tu. Sasa mama.
Mponji,